Yale maeneo yanayofanya vibaya katika kuvuna chakula, kwa sababu waheshimiwa wabunge, msisahau kwamba sio kila sehemu ya nchi yetu wanavuna vizuri. Yako maeneo Tanzania ambayo hayavuni vizuri, na sisi kama serikali hatuwezi kufumbia macho hilo jambo. Kuna mchangiaji mmoja amesema vizuri tu, swala la usalama wa chakula ni swala la usalama wa nchi. Ni vigumu sana waheshimiwa, hata hii kambi hii naomba mnielewe vizuri, ni vigumu sana kutawala watu au kuongoza taifa lenye watu wenye njaa, ni vigumu sana. Kwa hivyo NFRA itafanya hiyo shughuli ya kuhakikisha kwamba chakula cha dharura kinapatikana kwenye maeneo ambayo kisheria yatathibitika kwamba yanahitaji msaada wa chakula. Na utaratibu tulioweka ni kwamba wata maintain presence kwenye maeneo hayo. Kwa sababu gani? Mazao yaliyonunuliwa mwaka juzi shelf life yake ni miaka 3. Kwa hivyo lazima yatoke, whether kuna dharura au hakuna dharura, si ndio? Sasa yale yatakayokuwa yana approach shelf life yake kuisha, tutayapeleka tu kwenye maeneo haya ambako uzalishaji wao sio mzuri, ili wananchi waendelee kununua kwa bei himilivu, kwa bei himilivu. Na huu ndio mpango ambao nadhani utatutoa hata kwenye haya mabishano, mahindi yaende nje au yasiende nje, mahindi wacha yaende, ngano wacha iende, mchele wacha uende, chochote, as long as hatutafikia hali kwamba sasa eti nchi haina chakula, halafu tena kama ndugu yangu Zuberi siku moja alivyosema kwamba nchi imebakiza chakula cha siku 3. Hiyo ndio situation ambayo tutajitahidi tu kama serikali tusifikie hapo.